بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa risala Nawaqidh al-Islam الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita الناقض الثاني, kitanguo cha pili katika vitanguo vya Uislamu, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu 'alayhim kafara ijma'an. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ataja kitanguo cha pili katika vitanguo vya Uislamu na kusema man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it, mwenye kuweka baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala wasita, yani watu wakati na kati, yad'uuhum, akawa yuwaomba, wayasaluhum ash-shafa'a, na kuwataka shafa'a, wayatawakkalu alayhim, na kuwategemea, kafara ijma'an, huyu atakufuru kwa ijma', bimaana hakuna khilaf baina ya wale wanaozingatiwa kauli zao katika wanaovyuoni kuwa hii ni kufuru. Na hili jambo ni muhimu sana lifahamike kuwa hivi vitanguo 10 alivyovitaja vyote vina ijma' ya wanaovyuoni, kwa sababu haijuzu kukufurisha mutlaqan kwa jambo ambalo halina ijma'. Kama kwa mfano tariku sala, wamekhtalifiana ulama kuhusu hukumu ya tariku sala tahawunan, anayewacha sala kwa kuzembea, je, atatoka katika Uislamu au la? Kwa hiyo tukizungumzia umuman, kwa yule anayesema kuwa ni kafir atasema tariku sala ni kafir, lakini bitayin kusema kuwa fulan tariku sala kafir, hili hawafanyi wanaovyuoni katika suala lolote ambalo kuna ikhtilaf baina wanaovyuoni. Fikiri nafahamika hapo. Katika jambo lolote ambalo kuna ikhtilaf baina ulama, maulama hawamkufurishi yule mtu ala ta'yin. Ama kile ambacho hukufurishwa nacho mtu ni kile ambacho kina nini? Ijma'. Na hii ndiyo manhaj ya ahli sunnati wal jamaa, na ndiyo mfumo aliofuata al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala, kinyume na Khawarij ambao hukufurisha hata katika yale masail ambao ni mukhtalafun fihi baina al-ulama. Na mara nyingi utaona al-Imam al-Mujaddid akitaja kitanguo katika vitanguo vya Uislamu, mwisho sema kafara ijma'an, bimaana hakuna khilaf baina wanaovyuoni juu ya kufuru ya mtu anayefanya kitanguo hiki. Kuna masala ambayo napendelea tuyagusie idhnillahi ta'ala katika kikao cha leo, ambayo yana uhusiano na dua, na ni masala ya alistighatha. Kisha tugusie pia an-nadhra, kuweka nadhiri.
Alistighatha hiya talabu alghawth wa huwa izalatu shidda. Istighatha ni mtu kutaka msaada wakati anapokuwa na shida. So, yule ambaye atakusaidia wakati wa shida au wakati unapopatwa na shida, ukiomba ile dua yaitwa nini? Istighatha. Kwa hiyo istighatha ni aina katika anwa za dua. Istighatha ni dua, lakini dua ambayo ni wakati wa shida, mtu ataka kuondolewa ile shida aliyokuwa nayo, pale sasa itaitwa istighatha. Kwa hivyo itaingia chini ya dua. والدعاء أعم من الاستغاثة. Dua imeenea zaidi kuliko istighatha. Bimaana dua ni kama mfano wa mwamvuli ambao chini yake iko nini? Alistighatha. لأن الدعاء لما فيه مكروب وما ليس فيه مكروب. Sababu dua huomba kwa yule ambaye yuko katika hali ambayo ana majanga makubwa, na pia mtu kawaida yuomba dua. Amma alistighatha fatakhtassu bima kana fihi makrub. Amma alistighatha yahusishwa katika hali ambayo kuna janga limempata mtu, yuko katika hali ya matatizo makubwa. Walistighathatu ibada, istighatha ni ibada, kama fi qawlihi ta'ala ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Walistighathatu qad yakunu shirkan wa qad la yakunu shirkan. Hii istighatha kuna wakati yaweza kuwa ni shirk, kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wakati mwingine yaweza kuwa sio shirk. Ikiwa yaja katika tafsiri ya kuwa ni ibada, itakuwa ni shirk kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikija katika hali ya kuwa si ibada kama tutakavyoeleza, basi hapa haingii katika nini? Shirk. Walistighathatu bil makhluq al hayy فيما يقدر عليه من الأمور جائزة بغير خلاف. Kutaka msaada kwa kiumbe ambaye yuko hai, hadhir, katika jambo ambalo ana uwezo kukusaidia nalo, ili jambo la juzu bila ya khilaf. Mfano katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam na yule mwenzake katika Banu Israili, alipokuwa akipigana na yule Mqibti, mtu wa Firaun. Na hapa ndiyo shubha hii huitumia ahlul bid'ah, na ni muhimu sana kufahamika hii farq ili mtu asije akatekwa na shubha kama hii. Watu wa bid'ah wana shubuhat. Allah subhanahu wa ta'ala sema fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Ukiangalia hii aya limetumika neno istighatha, na sisi tuzungumzia istighatha. Ikiwa istighatha haijuzu na ni shirki, mbona hapa yathibitishwa istighatha kuwa yule bwana alimtaka msaada Musa? Istighatha ikiwa ni kutoka kwa mtu ambaye yuko hai, kiumbe yuko hai, tena ni hadhir, yuko mbele yako, katika jambo ambalo ana uwezo kukusaidia nalo, na ukamchukulia kuwa ni sababu ya juzu bila ya khilaf baina ulama. Sasa tuje kwa Musa alayhi salatu wasalam. Je, Musa yuko hai ama ni maiti pale? Yuko hai. Kwa hivyo sharti la kwanza lipo. Sharti la pili, je, Musa aweza kumsaidia yule mtu au la?
Yaweza kumsaidia. Kwa hivyo litapatikana sharti la pili, hayyun qadirun. Je, Musa alikuwa hadhir pale mahali ama alikuwa hayuko pale? Alikuwa hadhir, kwa mbele yake. Na jambo la nne ni sababu ya kumuokoa yeye katika shida aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ikajuzu kumtaka msaada Musa alayhi salatu wassalam. Na mfano wake pia katika hadithi ya shafaa, annasu yastaghithuna bi Adam, pia hii wakaitumia ni shubha. Lakini wakati huo siku ya kiyama Adam atakuwa yuko hai, hadhir, qadir na ni sabab. Nafikiri iko wazi. Ama istighatha katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yajuz. Na haya maelezo ni yale yale maelezo ambayo tuliyaeleza katika dua katika kikao kilichopita. Wakati gani dua itakuwa ni shirki kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati gani hii dua itakuwa sio shirki. Kama mfano wa istighatha. Kwa mfano mtu akakwambia naomba unipe maji hapa, itakuwa ni mushrik? La, si mushrik. Hii haingii katika dua ambayo yakusudiwa hapa kuwa ni ibada. Kwa hiyo yale maelezo ambayo tumeyaeleza na vigawanyo tulivyovieleza vya dua katika kikao kilichopita, ndio hayo hayo yote tibqan yaingia kwenye nini? Alistighatha. Na kama nilivyotaja, watu wa bid'a hasa almutasawifa ambao hupeleka ibada hii kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingi wana shubuhat kama hizi. Katika shubuhat pia walizokuwa nazo ni kusema kuwa mbona fulani ameomba lile jambo likawa, ameomba fulani lile jambo likawa. La, yaweza kuwa ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekadiria kuwa lile jambo litakuwa, kwa likawa kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hiyo si dalili, wala hiyo si dalili. So watu wa bid'a wana hata khawarij. Safina maula nabi sallam radhiyallahu anhu alifatwa na kundi la khawarij akiwa amesimama karibu ya kisima. Faqalu lahu minna man idha sami'a alquran sa'iq, katika sisi kuna watu ambao wakisikia Quran waziraya, poteza fahamu kwa namna walivyo na nini na khushu'. Safina radhiyallahu anhu akawaambia, laqad sahibtu ashaba an-nabi sallam fama ra'aytu dhalika fihim, mimi nimesuhubiana na masahaba Mtume sallam lakini sikuona wakisomewa Quran tena na Mtume sallam wakizirai, sijaona hiyo. Lakini naomba nani ambaye yuanguka akisikia Qur'an yasomwa, sema fulani, kaambia njoo simamia hapa kisimani kama mimi, kisha mimi nitasoma Qur'an nikuone kama utaanguka hapa ndani. Anasimama kisimani kwenye ukingo wa kisima, akianguka atafanya nini? Atakufa. Wakajua wazi huyu bwana ni uongo, tasannuan wafanya vitu. Mtu akajifanya aanguka chini anaposomewa Quran kwa khushu', kumbe ni muongo tu. Kisha wachukulia ile ndiyo nini dalili ya kuwa katika haki. Shubuhat kama hizi za kisafi wazitumia wakati mwingine watu wa bid'a min al-khawarij wal mutasawwifa wa ghairi. Na hapa kuna umuhimu wa mtu kuzifahamu hizi shubuhat na majawabu yake ili asije akatekwa na shubha. Pia tugusie suala la an-nadhr. An-nadhru fi al-lughati al-ijab, mtu kujiwajibishia jambo katika lugha. Wa fi al-istilah ijabu mukallafin ala nafsihi ibadatan ghair wajiba, ni pale mukallaf anapojiwajibishia nafsi yake ibada ambayo ilikuwa asli yake sio wajibu kwake yeye, lakini yeye mwenyewe akajiwajibishia. Tuko pamoja habibi? Nasema nini? Nasema nini sasa hivi?
Daftari lako liko wapi? Ashika daftari andika. Usisafiri hapa, kaa hapa hapa tu. Amsiketi habwa, keti habwa hivi utashikwa na usingizi katika darasa. Wallahu almusta'an. Nimesema an-nadhru fi al-lughati al-ijab, wa fi al-istilah ijabu mukallafin ala nafsihi ibadatan ghair wajiba. Ni pale mukallaf anapojiwajibishia nafsi yake ibada ambayo asli yake ilikuwa sio wajibu kwake. والنذر لغير الله من أنواع الشرك. Kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika aina ya shirk, lianna an-nadhra ibadatun la takunu illa lillah, kwa sababu nadhiri ni ibada hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bidalili qawlihi ta'ala yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah akawasifu hawa ambao jaza yao ilikuwa ni pepo. Allah subhanahu wa ta'ala athna ala almufina bin-nadhri, amewasifu wale wenye kutekeleza nadhiri zao, bal waja'alahu min asbabi dukhulil janna, akaweka kuwa ni katika sababu za kuingia peponi. Sababu hapa yuko katika siyaki ya kutaja sababu zilizoingiza wale watu peponi. Katika sifa zao ni wenye kutekeleza nadhiri. Wala takunu sababan lidukhuli aljannati illa wa huwa madha? Ibada. Haiwezi kuwa ni sababu ya kuingia peponi isipokuwa ni ibada. Wa sarfu alibadati lighairi llahi shirkun akbar. Kupeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa. Kama kwa mfano mtu aseme kuwa mimi nimewekea nadhiri huyu aliyezikwa hapa, jambo langu fulani nikilipata nitakuja kumchinjia mbuzi, kisha aja pale achinja. Na haya ni mambo ambayo yapo, hakuna mtu aweza kuyakataa, ni mambo ambayo yapo, ingawa ahlul bid'ah wakati mwingine hukanusha haya, wakishaona wamefikiwa mahali kwa sasa wafahamika kwa kile wanachokifanya ni shirk, wakasema hili jambo tulifanya, lakini tushaona na macho watu wafanye. Na kama si nchi tunaoishi, kuna nchi nyingine pia sufia wafanya mambo kama haya, na wala hawaoni uzito katika hilo, hawaoni uzito katika kufanya haya ya ushirikina wanaoyafanya. Wallahu almusta'an. قوله رحمه الله تعالى ويسألهم الشفاعة. الشفاعة لغة تقول شفاعة الشيء إذا ضممته إلى الفرد، يعني nimekifanya kimoja vikawa vingapi? Viwili, kaongeza juu yake kingine vikawa viwili. وفي الاصطلاح التوسط للغير بجلب منفعة أو دفع مضرة، ni mtu kuingia kati kwa ajili ya mwingine ili kumletea manufaa au kuzuia madhara yasimpate. Na hii shafaa iko aina mbalimbali. Katika aina za shafaa ni shafaa ambazo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuna shafaa siku ya kiyama ambazo zitakuwa ni amma, zimeenea, bimaana Mtume sallam, malaika, watu wema na mitume wengine wa hakadha, pia watapewa nafasi ya shafaa kama hiyo. Katika shafaa au miongoni mwa shafaa ambazo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ash-shafa'atu li ahli al-mawqifi hatta yuqda bainahum, ni shafaa kwa watu wa mawqif siku ya kiyama, watu watakapofufuliwa mambo yatakuwa ni mazito kwa wao, nasallallahu alafiyata wassalama. Itabidi waende kuanzia kwa Adam kumtaka awaombe shafaa mpaka watafikia kwa Mtume sallam. Kila mmoja ataomba udhuru, Mtume sallam atasema ana laha, ana laha.
Kwa hivyo atawaombea shafaa ili ipitishwe hukumu baina yao, kama jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu at-tawil fi as-sahihain, وكذا حديث أنس رضي الله عنه في الصحيحين. وهذه الشفاعة خاصة بالرسول صلى الله عليه وسلم. نشفاعة هي خاصة كمتوم صلى الله عليه وسلم. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المقام المحمود الشفاعة. Ni shafaa udhma ambayo watatambua utukufu wa Mtume sallam wa mwanzo mpaka wa mwisho siku hiyo. Aina nyingine ya shafaa ambayo atapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shafaatuhu sallallahu alaihi wasallam fi ahli aljannati an yadkhuluha. Watu wa peponi watakapofika mlango wa pepo hawatafunguliwa milango ya pepo isipokuwa kwa shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. والدليل ما رواه الإمام مسلم عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أول الناس يشفع في الجنة. Mimi ndiyo wa kwanza kabisa kuombea shafaa peponi. Yani watu hawaingii peponi mpaka aingie mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee shafaa, kisha yeye ndio afunguliwe milango ya pepo. Wa ana aktharu al-anbiya'i tabaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi katika mitume wote ndio nitakuwa na wafuasi wengi zaidi. Kadhalika katika shafaa ambazo ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shafaa'atu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ammihi Abi Talib an yukhaffafa anhu al-adhab. Shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea ammi yake Abi Talib akhafifishiwe adhabu. وفي الصحيحين عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، هل نفعت أبا طالب بشيء؟ يعني شفاعة، kumwombea utamnufaisha chochote Abu Talib siku hiyo, siku ya Kiyama, yani kwa kumwombea shafaa. Fa innahu kana yahutuka wa yaghdabu laka, alikuwa akitumia kadri ya vile anavyoweza kukuhifadhi ili watu wasikupate kwa ubaya, bali akikasirika kwa kukasirika kwako. Qala na'am, huwa fi dahdahin min nar, atakuwa sehemu ya juu ya motoni. Yani atatolewa chini, yuko sehemu ya juu ya moto, hatolewi kabisa kwa sababu amekufa kafiri, kina atawekwa sehemu ya juu ya moto. Walaula ana, yani lau kama si shafaa yangu, lakana fi darki al-asfali min an-nar, angelikuwa katika tabaka la chini la moto. Hii pia ni shafaa khas kwa Mtume sallam, na ndiyo shafaa ya pekee atakayeombewa kafiri ikakubaliwa kwa kiasi hiki. Hii ni hasa kwa Abi Talib. Wengine waliobakia, fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haiwafai wao shafaa ya wenye kuwaombea shafaa. Kadhalika katika shafaa, shafaatuhu sallallahu alayhi wasallam fi dukhuli man la hisaba lahu aljannata min albab alayman. Shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika umma wake wale ambao hawana hisabu katika mlango wa kulia wa pepo. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه. Mtume صلى الله عليه وسلم aliletewa nyama, akaletewa dhiraa, na alikuwa akipenda dhiraa alayhi salatu wassalam. فذكر الحديث إلى أن قال: فيقال يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة. Kwa hivyo hapa ahusishwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa awaingize katika umma wake wale wasiokuwa na hisabu katika mlango wa upande wa kulia katika milango ya peponi. Qala wa hum shuraka'u an-nasi fima siwa dhalika min al-abwab, ay laysu mamnu'ina min sa'iri al-abwab, sio kuwa wakiambiwa waingie kwa Mlango wa upande wa kulia kuwa wamekatazwa kuingia katika milango mingine, la, hawazuiliwi na hilo. Bal hum makhsusuna lilinayati bidhalika albab, wawe na inaya na mlango ule waingie na ule, lakini hawazuiliwi kuingia na kokote katika milango ya peponi. Almuhim, ashahid ni kuwa hapa adhahir ni kuwa hii ni shafaa khasa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika aina za shafaa, na hii shafaa ni shafaa iliyoenea, yani Mtume sallam na wengineo katika mitume na watu wema na mashahidi. Ash-shafa'atu fil mustahiqina lin-nari an la yadkhuluha, shafaa kwa wale watu wa tauhid ambao wamestahiki kuingia motoni wasiingie motoni. ويستدل له بما رواه الشيخان عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون. Ona wote hao wameomba shafaa katika watu wao. Walam yabqa illa arhamur rahimin, hakubakia isipokuwa mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Wajhu dalala anna ma shafa'u fihi lam yudhkar, hapa haikutajwa kile ambacho mkiombea shafaa. Fayadkhulu fihim haula, kwa hivyo wataingia hao pia. وقد يدل على ذلك كذلك حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من رجل مسلم يموت، Mtume صلى الله عليه وسلم hakuna muislamu yoyote anayefariki, fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a, wakasimama katika jeneza yake watu 40 ambao hawamshirikishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah atakubali shafaa yao, ambao ndio ile dua wanaomuombea katika ile swala yao huyu maiti. Wajhu dalala anna hadha alhadith am, hii hadithi imeenea, yani yadkhulu fihi kullu rajulin salla alayhi hadha aladad bihadhihi as-sifa, yaingia hapa kila aliyeswaliwa na idadi hii ya watu 40 walio na sifa hii. Wayadkhulu fi hadha al-umum man istawjaba an-nar falam yadkhulha, yule ambaye amewajibikiwa kuingia motoni katika watu wa tauhid kwa ajili ya maasi aliyofanya, asiingie wapi? Asiingie motoni, kwa sababu shafaa ya wale watu yakubaliwa. Lishafaati haulai almu'minina fi, kwa shafaa ya hao waumini kumwombea yeye shafaa. Au hii ni shafaa waombewa wale ambao wamestahiki kuingia motoni wasiingie motoni. Na hii ni kwa watu wa tauhid ambao walifanya maasi, Allah atawasamehe kwa shafaa. Na hapa tunaona umuhimu wa watu kuijua tauhid na watu kutahadharishwa kutokamana na shirki. Tizama fadhila kubwa hii yapatikana, lakini kwa watu ambao hawamshirikishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Utawapata vipi hawa ikiwa watu hawatasomeshwa tauhid na watu hawatatahadharishwa kutokamana na shirki? Jambo ambalo wengi katika watu au katika walinganizi leo wasioifuata hii manhaj adhim, hii manhaj sahih ya salaf salih, hili hawana habari nalo, na ikiwa watalizungumzia basi kwa baadhi ya minasaba. Sidhani kama waweza kuketi haraki eti akaa azungumza dalili za kuwa Allah yuko juu. Mealikwa muhadhara wa hizbi fulani, muhadhara unwani yake uluwillah ama ulu Allah, Allah yuko juu. Hapa tutazungumzwa dalili katika Quran na Sunna na aqwalu salaf kuwa Allah yuko juu. Au na hii ni madhiya lilwaqt, poteza muda huu. Watu watazungumza vipi watapata kiti fulani, vipi watapata kiti fulani, vipi watapata cheo fulani. Hawa jamaa wana wazimu na vyeo. Hata kama hawakupata vyeo pia watajiunga pale, basi wewe chairman, wewe vice chairman, wewe hivi, wewe hivi, wewe utakuwa waziri wa mitambo. Mitambo gani? Wewe utakuwa waziri wa viwanja vya mpira, wewe utakuwa, yani wapeana vyeo tu pale pale. Ndio da'wa inayofanywa na harakiyin. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an.
Ash-shafa'atu liman dakhala an-nar an yakhruja minha, pia miongoni mwa shafaa ambazo sio hasa kwa Mtume sallam, hii imeenea, ni shafaa kwa watu wa motoni, katika watu wa tauhid watolewe motoni. لما روى البخاري عن عمران بن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج قوم من النار بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم فيدخلون الجنة يسمون الجهنميين. ولا حديث في هذا كثيرا. Kuna watu watatoka motoni kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na wengineo waingizwe peponi. Hawa watu wajulikana kama aljahannamiyin kwa sababu wamepitia jahannam. وهذه الشفاعة كما ذكرنا تكون للنبي صلى الله عليه وسلم وغيره من الأنبياء والملائكة والمؤمنين. نهي شفاعة atakuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo katika mitume na malaika na waumini. وهذه الشفاعة والتي قبلها التي ذكرناها, hii shafaa na ile tuliyotaja kabla yake ya wale wanaostahili kuingia motoni wasiingie motoni, yunkiruha almu'tazila wal khawarij. Mu'tazila na khawarij hawakubali hii shafaa, binaan ala madhhabihim anna fa'ila alkabirati mukhalladun fi an-nar, wakiwa wajengee itikadi yao kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Fala tanfa'uhu ash-shafa'atu, wasema haimnufaishi shafaa yoyote. والرد على هؤلاء أولا أن ذلك مخالف للمتواتر من الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Jambo la kwanza kuwarudi hawa na itikadi yao chafu Mu'tazila na Khawarij ni kuwa hili jambo la khalifu ahadith mutawatira za shafaa zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika annahu mukhalifun li ijma' as-salaf, yani itikadi hii ya khalifu ijma' ya salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Ingawa katika hii shafaa siku ya kiyama kuna masharti mawili mpaka yatimie. Ashartu al-awwal idhnu Allah fi shafa'a, mwanzo ni Allah atoe idhni ya shafaa. Liqawlihi ta'ala man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhni, ni nani yule anayeweza kuomba shafaa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa idhni yake? Hakuna anayeweza kuomba shafaa bila idhni. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam shafa'atul udhma atamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapoambiwa irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa', hapo ndio atakapoomba shafaa baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama bila ya idhni ya Allah huwezi kuomba shafaa. La yatakallamun illa man adhina lahu arrahman, hata malaika siku hiyo hakuna atakayezungumza neno mpaka apewe idhni ya nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo la kwanza ni idhni. Athani ridha Allah ani shafi'i wal mashfu'i lahu, Allah kuwaridhia wote wawili, yule anayeomba shafaa na yule anayeombewa shafaa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in wala yashfa'una illa liman irtada فأما الكافر فلا شفاعة له. كافر hana shafa'a siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala sema fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in, ay law furida anna ahadan shafa'a lahum. Tuchukulie kwa mfano mtu amewaombea shafaa, kwa mfano, lam tanfa'uhum ash-shafa'a, hiyo shafaa pia isingewafaa. Wala haimaanishi kuwa mtu atakwenda tu moja kwa moja muombe shafaa fulani ambaye ni kafir, la, mpaka mwanzo apewe idhni. Kisha jambo la pili, awe Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia yule anayeombewa shafaa, na haridhii isipokuwa watu wa nini? Wa tauhid. Na hiyo utaiona ameeleza al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala katika hata al-usul al-thalatha, kirejelea utaipata.
Na kuna shafaa, ash-shafaatu fi raf'i manzilati ahli aljanna, watu wakishaingia peponi kuna shafaa ya kuwanyanyua daraja pia za peponi. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala وقد يستدل عليه بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي سلمة. Na hii yaweza kuchukuliwa dalili dua ya Mtume sallam aliyomwombea sahaba Abu Salama aliposema Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyin, akamwombea Allah amnyanyue daraja yake katika wale waliongoka watu wa peponi. Alhadith rawahu al-Imam Muslim. Kadhalika yani kuna adilla ambazo wataja wanawavyuoni kama ile dalili ya نوع الخامس ambao tumeitaja hapa, ash-shafa'atu fil mustahiqina lin-nar. Tukataja miongoni mwa adilla hapa ma min rajulin muslimin yamutu ila akhir alhadith. Pia hii wakaitumia wanawavyuoni katika kueleza hii aina ya shafaa ambayo tumeitaja hapa. Kwa hivyo hizi ndio shafaa ambazo zimethubutu. Kuna zile ambazo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna shafaa ambazo ni amma kwa Mtume sallam na kwa wengineo katika mitume na malaika na waumini. Hizi zote ni aina ya shafaa. Na hapa alikuwa tuzungumzia kuhusu masala ya shafaa aliposema al-Imam Mujaddid rahimahullah, wayasaluhum ash-shafa'a, wayasaluhum ash-shafa'a. Biidhnillahi ta'ala, kikao kitakachokuja tutajaribu kuzungumzia wayatawakkalu alaihim, tumalizie hii naqidh katika nawaqidh alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم. درس بعد الظهر إن شاء الله تعالى kuanzia kesho tutaanza kusoma kitabu ma hiya salafia, Sheikh Abdullah al-Bukhari, ma hiya salafia, موضوع kama hiyo nafikiri, ma hiya salafia, risala fupi. Inshallah tutajaribu kusoma mlango mlango, tujaribu katika wiki mbili hivi tuimalize inshallah. Kwa hiyo kesho tutaisoma. Ni risala mzuri tu ya kutukumbusha manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo kuanzia kesho inshallah baada dhuhur, nafikiri tulimaliza ile risala kabla yake kuhusu haji, na tulimaliza pia risala nyingine. Kwa hivyo inshallah tutasoma ma hiya as-salafia kuanzia kikao cha kesho baada dhuhur inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.